Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitabadili historia ya maisha yako kwenye tasnia ya mapenzi. Wanadamu wengi sana linapokuja swala la mapenzi tunakuwa na presha, mashaka, wasiwasi. Muda mwingine tunahofia kupoteza, muda mwingine tunahofia kuumizwa, muda mwingine tunahofia, oh, tunasema oh, nikimpata huyu, oh my goodness, this will be fine. Lakini leo nataka nikufundishe kitu. Kwa nini ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini wewe mwanamke umejikuta unamhangaikia sana na unachanganyikiwa sana kwa ajili ya mwanaume ambaye yeye ingebidi achanganyikiwe kwa ajili yako, akupiganie wewe, alazimike mpaka akuoe kirahisi? Wanawake wengi sana kwenye mahusiano mengi, kwa nini wanateseka? Wanachanganyikiwa sana kwa ajili ya wanaume. Leo nataka nikufundishe haya mambo, ukiyaacha sita, ndugu yangu, hakuna mwanaume tena utakayechanganyikiwa kwa ajili yake, bali yeye atachanganyikiwa kwa ajili yako na kukuoa kwa lazima. Cha kwanza kabisa, wewe umekuwa ni mtu ambaye unakomalia kufukuzia, Unahofia kupoteza. Ukiwa unakomalia kufukuzia na wewe ni mwanamke, jua unafukuzia kuachwa na kukimbiwa. Kihalisia mwanamke hujaumbika kufukuzia, umeumbika kufukuziwa. Kihalisia mwanamke, wewe unatengeneza mazingira alafu mwanaume anavutiwa kwako, anakuja. Sasa ukianza kufukuzia, hakuna mwanaume yeyote anataka afukuziwe, atakukimbia. Sisi wanaume tumeumbika tupambane tupate, sio tupambaniwe. Mtu anayetupambania tunampuuza, tunaona huyu ana nia mbaya na sisi. Wanawake wengi wangejua hivi, usingeanza kusumbuka, kuhangaika, huyu si atanioa, sijui nini, nimempenda, sijui. Hapana, unaweza umpende mtu mwanaume lakini asikuoe, sababu sisi ndo tunahitaji tukiona hiki kitu ni bora na tukivute. Lakini ukiona unajipachika titi, ina maana hakuna chochote na utaachwa kirahisi. Cha pili ambacho ni tabia mbaya uiache ni kupiga piga simu kila wakati na kutuma tuma message. Ukiona mwanamke umeanza kupiga simu sana, kutuma message sana, unafikia ile point ya kukataliwa, point ya kupuuzwa, point ya kuonekana msumbufu, point ya kuonekana kero, point ya kuonekana mtu usiyejielewa. Ya maana ni rahisi sana kukatilia mbali na kukatia mawasiliano na kuweka blacklist, sababu unageuka kero na ni msumbufu na mtu unayefukuzia. Baada ya wewe ungetulia kama boss. You are the boss. Ngoja nikuulize kitu, kwani ngoja mwanamke nisikilize, wewe ndo ulienda kufukuzia au wewe ulifatwa? Kama ulifatwa, kwa nini sasa hivi unafuata? Wanawake wengi wamechanganyikiwa kwenye hilo na mpaka leo ndio maana wanaumizwa, kwa sababu wewe ulipendwa, ukafatwa, ukatongozwa, lakini sasa hivi ndo unaanza titi titi, unafukuzia. Ndugu yangu, tulia, relax, jiweke safi, smart. Acha kujitoa toa kabla wakati. Hayo ndo mambo yanayokufanya leo unakimbilia, kwa sababu kuna mahesabu uliyarukia, yani ulirukia gari kwa mbele. Lakini kitu cha tatu ni kujimwaga kimapenzi. Kitendo cha kujitoa kwa mwanaume kabla ya wakati, hicho ndo kitu kinachokufanya ufukuzie, kitu kinachokufanya uchanganyikiwe, sababu unaona umeshampa, umeshaonga, umeshajitoa tendo la ndoa, umeshafanya kila kitu. Kwa sasa unasema oh my God, huyo akiniacha nitampata wapi mwingine? Na mwingine inawezekana hata umepachikwa kamimba. Sasa ukishapachikwa kamimba, ina maana thamani inaporomoka tu. Nataka nikufundishe kitu. Ukiwa hujashiriki na mwanaume unakuwa na mvuto wa 100%. Ukishashiriki naye 50%. Unapobeba mimba 10% au 0%. Ndio maana wanawake wengi wanaobeba mimba wanakimbiwa. Ndio maana wanawake wengi waliokwisha shiriki tendo la ndoa huwa wanapuuzwa na kudharauliwa. Ndio maana wanawake wengi ambao hawajashiriki tendo wanafukuziwa kila wakati. Kwa sababu gani? Wanaume sisi tunatamana tendo la ndoa. Tusipopata, kama hatujapata kwako, bado tuna uhitaji, tunapambania mpaka tupate kombe. Tukishapata tendo na wewe ndugu yangu, hauna jipya tena. Mwanamke, ungejua kanuni hiyo, usingesumbuka kujimwaga twi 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 na wakati bado. Lakini kitu cha nne, Kitu cha nne ni kujitoa kupitiliza bila yeye kujitoa. Wewe ndo unapiga simu sana, unatuma message sana, unamuhonga, unafanya kila kitu, unajitoa, yani unajikuta mahusiano yale ndo unayapigania mpaka yawepo. Ndugu yangu mwanamke, usipambanie, asipofanya acha, kuna wengine. Lakini wanawake wengi tunapokuwa tumempata mtu tunahisi huyo huyo ndo atakayetuoa. Lakini kupendana ni kitu kimoja, kuoana ni kitu kingine. Mtu anaweza akupende, akuhitaji kwenye tendo, afanye kila kitu, lakini kwenye ndoa asikuweke. Lakini pia nataka nikufundishe kitu. Ukiona mwanaume anakulazimisha umbebee mimba, anakulazimisha mshiriki tendo, ya maana huyo hataki kuoa. Kwa sababu gani? Sisi wanaume, yule anayekubali kirahisi huwa tunaona kama amenikubalia mimi, basi huwa anagawagawa ovyo. Lakini yule anayetukomalia, ina maana tunajua kwa vyovyote vile huyu ni wife material. Kwa yule anayebana ndo wife material, yule anayejiachia tunamchukulia ni less wife material, ni kahaba, sio tutumie lugha gani, anajitoa toa na kujimwaga ovyo. Huyo anashuka credit, tunamshusha, ina maana hana thamani tena. Kujichunguze wewe ni mtu upo kipengele gani? Hicho ni kitu cha msingi cha kujiuliza. Kama unataka ndoa bana, kama hutaki ndoa jiachie, utaachwa na utaishi maisha ya kuzunguka titi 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 mpaka mwisho wa mwisho unasema mikosi gani hii jamani, mimi nina mikosi gani? Lakini kumbe wewe mwenyewe unavukia tendo la ndoa unafanya kwenye uchumba. Lakini tano, kila mara unamlazimisha mahusiano. Oh, nioe, utaenda lini kujitambulisha, utafanya nini? Ndugu yangu wewe, nataka nikuulize wewe mwanamke ndo unaoa? Kwa nini usimwachie chance? Kama yuko tayari, hata ubembeleze ulazimishe vipi? Mwanaume kama hajawa tayari kuoa, yani ndugu yangu unajichelewesha. Si beta wewe angalia, je, umri wangu wa kuolewa tayari? Kama umeshakuwa tayari, huyo asiyeeleweka, huyo sio tunda lako. Tunaoa, tunaolewa kwa kitu ambacho kiko tayari, sio kitu tunachokipenda. Unaweza umpende uone, oh, nikimkosa huyu nakufa. Unaweza ufe kihoro kabisa na sikuoe. Maisha ya wanawake wengi sana wanajichinja wenyewe kwenye uchumba. Ni kipindi ambacho usilete mahaba mahaba, oh kulewalewa, oh nikimutu. Hapana, kwa sababu kwenye uchumba ni kipindi cha uchaguzi. Ni kama vile mnamchagua rais, mtamchukua mmoja mpachike pale. Hapana, unahitaji uchague. Nikiwa na maana gani? Uwe tayari kusort, kuangalia, je, kati ya watu wanaoni approach mimi yupi sahihi kati ya hawa? Huyo ndo apewe nafasi. Lakini nafasi itapewa vipi? Ambaye sasa yuko serious na amesha chakata na kila kitu, huyo ndo serious. Lakini hao wengine anakuja anakutongoza, oh anakimea, hao wengine unakuta ni matapeli. Lakini kitu cha sita na cha mwisho, wewe kila mara unaogopa kupoteza. Ukiwa unaogopa kupoteza, uko tayari kujitoa, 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 kujitoa hadi unachoka, unazeeka na hauolewi. Wanawake wengi hawatujui, lakini unapokuwa unajiweka kwa mwanaume unaogopa kupoteza, ndo utapoteza. Lakini ukiwa confident, ukiwa tayari kuweka mipaka, ukiwa tayari kutoruhusu mwili wako kuchezewa kabla ya wakati, ndugu yangu, utapata ndoa kirahisi. Chunguza, jifanyie tathmini. Utafiti huu nimefanya, nilichukua couple 100 nikiwa chuo mwaka wa kwanza, nikafuatilia, je, hizi couple zitapata ndoa? Lakini kati ya 100, 2 tu ndo walikuja kuoana, wengine wanawake walichezewa wakaja wakatupwa. Nataka nikuulize dada yangu unayenisikiliza, wewe utachezewa na wangapi mpaka uje upate ndoa? Usipokuwa makini, unazeeka, unachezewa, unabebeshwa mimba, unakuja kulea mwenyewe. Chukua hatua, tafakari maisha yako, mwili wako ni hekalu la Mungu. Ukiweza kulitumia vizuri, usiligawagawe ovyo, utapata mtu sahihi kirahisi, kwa sababu wanawake, wewe una uwezo wa kukaa muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa na usiwe na madhara. Lakini wanaume tusipopata hata siku moja, siku mbili, mwezi, ndugu yangu, tunapagawa. Ndio maana system hiyo atakulazimisha, oh, ukinipa nitakuwa, ndugu yangu, ukishampa ndo umemfukuza huyo. Asante sana Bishop Star. Thank you for watching.